Ni eneo linalosifika sana kwa ukame wake na jinsi wakazi wake wanavyoteseka wakitafuta namna. Lakini hapa kuna jambo. Kwa miaka kadhaa sasa wakazi wa Moyale wamekuwa wakichimba madini. Moyale ina dhahabu.
Na wengine wote sisi tunalima tu dhahabu, tunafaidika naye, tunaoa naye. Hakuna kulima shamba. Labda nyinyi unaona hizi yote ni milima milima, ukame ni nyingi sana. Kazi yetu ni kulima, kutafuta dhahabu.
Wakati walikuwa wakihamahama kutoka sehemu moja hadi nyingine wakitafuta lishe ya mifugo wao na maji, sasa wanatambaa kwenye ardhi hii kavu wakitafuta dhahabu. Wanatumia kifaa hiki ili kujua ni wapi hasa kuna madini hayo.
Maskini ndio nailima, sio kitu ya tajiri. Ukitajirika tunaweza wacha tu, kazi yake ndio ngumu namna hiyo. Juu kazi yake ngumu, tajiri haishimbi.
Mmoja anayefahamu utamu wa utajiri wa dhahabu ni Mohamed Ismail mwenye umri wa miaka 37.
Niko poloti yangu ndani ya Yabalo na Moyale, na nimepeleka biashara yangu mpaka Kitengela, mpaka Nairobi. Kwa saa hii ni 4,700 gramu moja. Gramu moja ni hivyo. Tumefaidika sana kutoka hapo ndani ya area.
Lakini alijinyakulia wakati dhahabu ilikuwepo kwa wingi, licha ya changamoto ya kutafuta. Akina mama wanajitosa hapa wakiwa na nia moja tu, utajiri wa dhahabu. Lakini jinsi siku zinavyosonga ndivyo matumaini yanadidimia. Hata idadi ya wachimbaji inapungua. Sasa kuna takriban wachimbaji 20, na baada ya juhudi zao hizi wanapata dhahabu kiasi hiki.
Tunachimba kila wakati, kila asubuhi mpaka saa 7 ama saa 8 hivi. Ukifika saa 8 tunaenda home tu.
Wanasema wahenga, chochote kinachong'aa sio dhahabu. Kilicho wazi ni kwamba eneo hili lina pia madini mengine muhimu kwa ujenzi wa kaunti ya Marsabit.
Kwa wengine hiyo ni ya watoto wa shule, vile wameacha shule, hiyo ni ukweli. Kuna wengine unapata ni class 6, class 7, ile wakati sasa ungefaa wa force na babao wakiona mtoto anaweza wachimbia, haezi mwambia wacha achimbe. Akiona kijana amemletea 100,000, ajui Kenya anafanyia, ampata dhahabu lakini ameletea mzee mali.
We want to tell the investors, come and get these rare extractions so that build our wealth, get good returns on your investment. And it has many minerals, rare earth, copper, uranium, name it. One of the most valuable minerals, including gold, which society uses, not much for industry, but is one of the most precious things. They are diamonds.
Iwapo Moyale itatumia madini yake kufanya maendeleo, ni swali linaloulizwa na wakazi wake wanaoitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kuinua miundo msingi ya hapa ambayo kwa miaka imekuwa ikitelekezwa. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.